Tunakaa roho juu nyumba yetu kwa sababu gani we mama? Nyumba yetu au familia yetu sio shirika la misaada. Umeolewa wewe na watoto wako kwa sababu gani? Inahusu?
Nimesema nyamaza.
Sura zima parama kwa roho mbaya. Yaani kichakula ndio kinawatoa roho. Kwa chakula gani? Mliokosa nuru na bahati kungurufugi nyie.
Baba, umesikia mke wako anatutukana?
Sikia nayaona hapo.
Kungurufuji mwenyewe.
We, wapi unakwenda? Nakuuliza wapi?
Nachukua mboga. Nini ya?
Mwana mtoka pabaya wewe. Hujui mboga na usiku? Nyasi mmetoka kisamu chani yenye kimeishia wapi?
Kile cha usiku.
Usikwa na haya wewe.
Nini bwana, hebu niache.
Kwenda huko, kwenda hapa.
Wewe mama wewe, sikiza wewe, hebu tuache uchoyo, hatutaki uchoyo. Umenielewa? Au unataka nije kumwaga tu wote tukose wote hapo, si ndio?
Thubutu.
Eh?
Thubutu.
Kwa hiyo unampa mboga au?
Simpi, nakwambia simpi. Sikiliza nikwambie. Inzi mchafu lakini ana ishara zake. Kama wewe kweli umechezwa, njoo nikucheze tena kingindo. Shetani usiokuwa na haya wewe.
Shetani wewe na familia yenu kwenu kule. Mtanga na mashetani mpaka makaburi ya kwenu.
Siwa. Siwa. Mwadawa.
Mzi mchafu wote na mzi mchafu ndani.
Hivi mnataka nini?
Kwenda huko.
Hebu na wewe nyamaza. Hivi mnataka kitu gani nyie? Mbona mnapenda shari nyie watoto?
Sisi tena.
Hawa wanataka kuniua kama nilivyofanya kwa mama yao. Sasa nakwambia ni vipi? Mimi hamnipati ngo. Na wala hamnipi pesha kufa. Pesha kufa mtampa mzee Kikala, sio mimi binti Msumi.
Baba.
Mahayawani nyinyi.
Baba. Kwa hiyo mnavyofungiana ndani ndo maneno mnayoambizana hayo, sisi tumemuua mama baba. Baba, sisi tumemuua kweli. Ndo mnavyoambizana ndani baba. Yaani baba, sisi ndo tumemuua mama.
Na madam wewe mama wewe.
Unakwenda wapi wewe?
Wewe.